Kuna mambo mawili tu tutawatangazia. Hii jamaat ya niongoza Alhadi itakuwa na mashindano ya Qur'ani Jumapili Mnazi Mmoja.
Nani?
Huyu Alhadi Musa Salum si ana ile jamaat, si Jumuiya ya Maridhiano na Amani imeandaa.
Alhamdulillah rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunabudi tena kurudi kwa shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kujalia kusali salati Ijumaa. Basi tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie ibada yetu inshallah. Ndugu Waislamu, kwa kweli sina hata cha kuongeza katika hotuba hii. Huwa mara nyingi tunachambua na kuongeza ongeza, lakini hotuba ipo kwa wakati wake, kwa sababu hii ndio miezi ya hija na zimebaki masiku machache tu tutaanza kwenda kuwaaga mahujaji hapo uwanja wa ndege kwa ajili ya kwenda kufanya safari ya hija. Na hija kama ilivyoelezewa haikuja tu, kazi kubwa ilifanyika, kazi kubwa sana kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kupata amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutoka hija. Lakini hiyo sehemu ambayo watu wanaenda kuhiji ilikuwa na vituko vingi sana, vituko vingi sana. Makafiri walikuwa wameimiliki, makafiri walikuwa wameimiliki kiasi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikimbia kutoka Maka kwenda kujipanga katika mji mwingine wa Madina ili kuikomboa Maka na ibada ziendelee, kwa sababu nyumba Baitul Haram ya Maka haikuanzishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ipo toka kipindi cha Nabii Ibrahim na Nabii Ismail, yani mtoto wa Nabii Ibrahim akaja kuwa mtume naye Nabii Ismail, toka kipindi hiko, na ikajengwa nyumba pale, baadaye imekuja kuendelezwa. Kwa hiyo pale kwanza palikuwa na ibada za kishetani, ibada za masanamu. Naambiwa history inaonyesha kwamba kulikuwa na masanamu zaidi ya 360 yamezunguka pale Maka ndani ya Al-Kaaba, ambayo ilikuwa zishaanzishwa na Nabii Ibrahim na Nabii Ismail. Zaidi ya masanamu 360. Kila siku watu wanaenda kuabudu sanamu moja, yani Mungu wao mmoja, leo Mungu huyu, kesho Mungu huyu, kesho kutwa Mungu huyu. Ndani ya mwaka mzima wanaabudu masanamu kwa masanamu, mpaka ilipokuja Fathul Makka, Rasuli sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake wakaenda wakaikomboa Maka. Baadaye ndiyo ikawa hiyo Maka ambayo sasa hivi watu wanaenda kufanya ibada. Na Maka hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaneemesha waja wake kama ilivyoelezewa katika hutuba hapo. Amewaneemesha waja wake, mbali kwamba waja wake wanakutana pale, na ndio inapotakikana, na ndio maana huu mkusanyiko wa kila Ijumaa ambao pia ni kheri sana kwetu, lakini hatuutilii nguvu, hatuutilii maanani. Tunakuja tukuswali Ijumaa, tukimaliza hapo kila mtu ana mambo yake, wala hatuzingatii kinachosemwa katika Ijumaa katika kuweka tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu. Moja ya malengo makubwa sana ya hija ni wakutanisha Waislamu wa tofauti, wake kwa waume, makabila mbalimbali, rangi mbalimbali. Pengine utakuta huko Maka kuna watu hata rangi ya blue wapo, yani rangi mbalimbali, mataifa mbalimbali, vimo mbalimbali. Na watu huko utawakuta katika jamii ya Uchina huko mbali kabisa, Indonesia, Philippines, utakuta watu wafupi hawana urefu.
Na utakuta mijitu mikubwa kutoka Iran, kutoka Turkey, Uturuki, mijitu kweli kweli, mipandikizi ya watu, au kutoka Afrika Magharibi. Kwa hiyo watu wa aina mbalimbali wanakutana, lakini yote lengo ni kuwaweka pamoja na kuwafanya watu wale wawe na lengo moja la kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kiasi katika Hijjatul Wadaa, katika hotuba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam katika viwanja vya Arafa alisema, mojawapo katika hotuba zake alisema ni haramu damu ya Muislamu kumwagwa. Haramu, haramu damu ya Muislamu kumwagwa. Lakini iangalie dunia sasa hivi, maelfu ya Waislamu wanauawa na hakuna chochote kile ambacho nchi nyingine za Kiislamu au Waislamu katika ulimwengu, zaidi ya wachache tunaosema tuombe dua ndugu zetu labda wa Palestina, wa Gaza wanauliwa, makafiri wanawaua. Makafiri wa Kiyahudi kazi yao majumba, wanabomoa majumba, wanabomoa mahospitali, mashule. Kwa hiyo mpaka mahema yale ambao sasa majumba hawana, watu wamejengewa mahema, wanaishi kwa mahema, mahema yanapigwa moto. Lengo ni kuwamaliza Waislamu wa Gaza na labda kutawala na kuchukua eneo, maslahi ya kidunia, maslahi ya kidunia. Lakini nchi za Kiislamu au Waislamu hawafanyi lolote zaidi, bado ni kuwakumbatia wale wauaji. Tumeona juzi tu hapa Trump ameenda kutembelea Mashariki ya Kati juzi, ameenda kutembelea Mashariki ya Kati, amekutana na viongozi wa Saudia, Qatar, Kuwait na nchi nyingine za Kiarabu, UAE, United Arab Emirates. Tumeona Qatar peke yake wametoa zawadi ya ndege ambayo inaenda kufanyiwa ukarabati. Sio ndege ambayo inafanywa ukarabati ni mbovu, ndege mpya inaenda kufanywa kuwa Air Force One kama ndege la Kimarekani. Ina thamani ni nadhani ni Boeing 767 kama hivyo au 747. Ndege moja kubwa sana ya ajabu kabisa. Ina thamani ya dola milioni 400. Piga hesabu, convert na hela ya Tanzania ni shilingi ngapi? $400 million. Zawadi tu, kiasi kwamba ikaleta mjadala katika White House ya Marekani. Ikaita mjadala mkubwa sana, FBI, CIA wote na wamefanya mjadala kwamba waikubali wasikubali. Trump akamwambia zawadi haikataliwi. Kwa hiyo katika ndani ya utawala wake itafanyiwa ukarabati, ataitumia kama Air Force One, lakini akimaliza muda wake itapelekwa kwenye makumbusho ya Trump. Sasa sijui unatoa zawadi ambao watu ambao wanataka kuichukua Gaza, watu ambao wanasaidia vifaa vya mauaji ili kwa Israeli ili ikaue Waislamu. Ile hutuba ya Rasuli sallallahu alaihi wasallam katika Hijjatul Wadaa imewekwa pembeni, watu waifuati, wanaogopa. Sasa si zawadi ile kwa ajili kwamba na sisi msije mkatuua. Na muelewe kwamba tunapiga kelele, sisi tunaweza tukapiga kelele hapa tukazungumza kwamba nchi za Kiarabu hazisaidii Gaza. Tunaweza tukasema hivyo, nchi za Kiarabu hazisaidii Gaza. Wallahi hazitosaidia. Watu wamejenga katika miji yao, wamejenga mpaka kufuru. Wanaogopa chembe tu ya bomu likija likiharibu miji yao itakuwa imeharibiwa, kwa sababu Wayahudi wanapiga tu wao. Kwa hiyo wanaogopa binafsi kwamba miji yetu itaharibiwa, miji yetu itaharibiwa. Kwa hiyo hakuna mtu anaenda kuwasaidia, wataendelea kuteseka, wataendelea kuuawa, lakini still mpaka sasa wako strong. Ndani ya miezi 19 wanavunjiwa majumba, wanauawa, wanapigwa. Ni sana sana wanauliwa watoto na wanawake na wazee wetu ambao hawawezi kujisaidia. Kwa hiyo hutuba hija imekuwa kama starehe ya kwenda kufanya ibada, lakini ule umoja wa Kiislamu, yale mambo ambayo takikana Waislamu wawe pamoja, wahutubiane, wachukulie malengo, kila mtu akitoka pale ana lengo hili, viongozi au kiongozi mmoja kama kipindi cha Rasuli sallallahu alaihi wasallam kwamba jamani, Uislamu usionewe. Na wallahi makafiri wanaogopa Uislamu Vibaya mno. Ukiangalia kwenye, nadhani wanarusha rusha kwenye clip, Trump alikuwa anafanya hutuba ya mkutano wa uchaguzi, basi kuna mmoja huko akatoa tu takbir, Allahu akbar, Allah. Trump alikimbia, kauli tu, na kuna walinzi wakaja pale kumzunguka kumlinda, kauli tu hii, Allahu akbar, Allah, takbir, kwenye mkutano wake. Nadhani mnaona hiyo clip inatembea tembea sana kwenye nini. Anaogopa, yaani Waislamu wanaogopewa. Rasuli sallallahu alaihi wasallam wakati ataka kuondoka Maka kuelekea Madina kutoroka, alisoma katika surati Yasin aya chache, na kama kuwamwagia mchanga walilala wote. Yani makafiri wanaogopa hata mchanga tu wa Waislamu, ile kauli tu. Kwa hiyo hija ina manufaa makubwa sana katika akhira, kama inakuwa watu wanakuwa na lengo hilo la kiibada kubwa sana, lakini ina manufaa makubwa sana katika dunia. Tunaona Saudi Arabia wanavyojikusanyia pato kubwa sana kutokana na ibada ya hija, na ndio maana kila siku wanaboresha miundombinu. Nadhani watu walioishi miaka ya nyuma kidogo wanajua kwamba hapo miaka ya nyuma kulikuwa kila siku, yani kila kipindi cha ibada ya hija watu wengi sana wanafariki, wengi sana, watu wanakanyagana, watu wanapata unaungua moto majengo kwa sababu ya miundombinu ilikuwa dhaifu kutokana na wingi wa watu. Hata nakumbuka Mwenyezi Mungu amrahamu Mzee Omar na mama, wakati walienda hija wao kulitokea moto, kutoka moto kuunguza watu karibu 200 na ngapi walifariki, kiasi kwamba mama na mzee walipoteana. Baadaye ndio wakaja wakaonana ndani ya katika kukimbia. Kwa hiyo zamani watu, lakini sasa hivi Saudia kutokana na kwamba kuna manufaa makubwa sana katika ibada ya hija kidunia. Wewe fikiria 3 au 2 million people ambao wanakusanyika katika hija. Asubuhi watakuwa wale, mchana watakuwa wale, jioni watakuwa wale, watakuwa walale katika mahoteli, watakuwa wafanye huduma nyingine, hizo hizo zote ni fedha. Na ndio maana ibada ya hija, kutoka hapa kwenda hija unaweza kutumia more than 10 million mtu mmoja kwa kipindi chote utakachokuwa hija. Inakuwa katika jumuiya ambazo zinaandaa hija unachangia zaidi ya milioni 10. Uone kwamba mtu mmoja, watu hao wanaokwenda kufanya hija, na bado hizo ni katika zile harakati za hija: usafiri, malazi, makazi, chakula. Kuna huduma nyingine ambazo mtu akienda kula anazihitajia binafsi, bado anachanga pesa. Kwenye visa hali kadhalika, how much money wana collect wa Saudia kutokana na watu wa hija ngapi? Visa tufanye $100 mfano, visa $100 kwa visa kwa kila mtu mmoja, watakusanya kiasi gani? Kwa hata wasingepewa mafuta, wasingepewa tende, hii inawatosha Wasaudia kwa sababu sio wengi, ingewatosha kuendesha maisha yao kama matajiri. Sio, mnanielewa? Kwa hiyo faida ya kidunia wanapata hiyo kubwa sana. Hata mashirika yetu yanayoandaa hija yanapata faida na wanaendesha maisha kutokana na watu wanaoenda hija. Na sio kwamba kila mtu tu akasema mimi sasa hivi nina pesa yangu nitakwenda hija. Maandalizi kama ilivyosema, mfunguo mosi, mfunguo pili pamoja na mfunguo tatu, wote niko katika miezi ya hija ya kujiandaa. Wengine toka mwaka jana, wengine toka mwaka juzi, wanachanga changa, wanadunduliza pesa zao kwa ajili ya kufanya hii ibada ya hija. Sio kwamba leo mimi nina milioni 10 zangu hapa nataka kwenda hija. Hapana, lazima ufanye maandalizi ya miezi kadhaa kwa kujiandikisha, kwa kupewa semina mbalimbali. Kwa hiyo sisi wote hapa tulipo kwa nia tuna uwezo wa kwenda hija. Leo humu ndani humu wachache tu wameenda hija kufanya hija, ibada ya umra na ibada ya hija, wachache tu. Lakini sisi wote na nataraji inshallah humu ndani wapo watu ambao tayari mwaka huu wameshika nia na watakwenda hija. Mwenyezi Mungu awajalie hija yao ikubaliwe na safari yao iwe ya kheri inshallah. Kwa hiyo ibada ya hija manufaa yake ni mapana mapana sana. Sisi wote humu tutaweza kuweka nia Tukasema tutakwenda hija. Tulitolewa siku moja hapa, Sheikh Hafidh aliinuka akatoa history ya mama mmoja mpika vitumbua tu. Mpika vitumbua. Hiki kitumbua cha shilingi 100 aliweka nia ya kwenda hija na akakusanya pesa yake na akaenda hija. Kwa sisi tukiweka nia na tukaanza kudunduliza kwa itikadi sahihi kabisa kwamba mimi nataka kwenda kufanya ibada, basi inshallah kila mmoja anaweza kwenda, kwa sababu kila mmoja ana uwezo wa kujidundulizia humu kwa kiwango chake anachojua anachokipata. Hata kusema mimi baada ya miaka 10 nitakwenda hija, Mwenyezi Mungu akinipa uzima, afya njema na uhai, basi atakwenda. Kwa hiyo inshallah tuweke nia. Lakini ndani ya hija kuna ibada nyingine ya kuchinja. Ibada ya kuchinja ipo katika hija, ipo. Na fikiria labda watu milioni 2 wanakwenda hija, na kila mmoja anatakiwa achinje, kila mmoja, kila mmoja nyama. Wakishachinja hakuna anayechukua labda nipe nyama yangu usafiri nao nirudi nao Tanzania au niende nao Kenya. Hapana, inaachwa kule, inahifadhiwa, inapelekewa katika nchi mbalimbali, nchi maskini zinapelekwa Somalia, Gaza na mengine maeneo mengine kote. Kwa hiyo bado wewe unaendelea kupata, umewalisha maskini katika nchi mbalimbali kwa kuchinja tu, umewalisha maskini katika nchi mbalimbali. Na ndiyo maana sisi hapa Karakata tumeanzisha toka mwaka jana Karakata chinja mbuzi, lakini mwaka jana tulianzisha tu tukachinja ng'ombe, na mwaka huu inshallah tutachinja ng'ombe, semeni inshallah. Kwa hiyo wale wote ambao mwaka jana walikuwa washiriki wa kuchinja, na mwaka huu nafasi ipo na tunaendelea kukusanya, watu wengi tayari washajitokeza na mifugo tushaanza kuiandaa huko ilipo ili ije tuweze kuja kuchinja. Kwa hiyo nafasi ipo, yoyote yule ambaye yuko tayari atakuja pale ofisini, atamwona Sheikh Salum au Sheikh Hafidh au Sheikh Saidi hapo, ataelezewa utaalamu ule wa kuchanga na kiasi ambacho inakuwa tuchange, aweze kushiriki katika ibada ya kuchinja, kwa sababu ibada ya kuchinja ni moja katika ibada kubwa sana. Hukuweza kwenda kuhiji, huna milioni 10, basi huna 150,000, huna 130,000 na kadhaa hivi, ukasema nichinje mbuzi au nichinje ng'ombe nishiriki na wenzangu, kwa sababu 135,000 huwezi kupata ng'ombe. Lakini iko nafasi ya ng'ombe yule kuchangiwa na watu 7. Watu wakachanga watu 7, wakakusanya pesa, wakanunua ng'ombe, wakamwaga damu. Ni kafara kubwa sana. Wakamwaga damu, lakini pia wakapata kitoweo na wakapata kuwalisha maskini na ndugu zao na jamaa zao. Kwa hiyo yote ni katika ibada ya hija, na hii ndio miezi yake. Inshallah hatusielezee sana kwa sababu mambo ni mengi mno. Mambo ni mengi mno. Tukianza kuelezea hapa hakuna mtu atatamani kutoka. Falsafa kubwa sana tunazo na tunaweza kuzihadithia, lakini tunaweza tusizimalize leo wala kesho. Kikubwa ni kwamba kuna matangazo mawili ndani yake. Tangazo la kwanza, kuna wenzetu ambao wanaenda hija, mahujaji katika nchi yetu ya Tanzania na duniani kwa ujumla. Lakini ndani ya msikiti wetu pia kuna watu watatoka kwenda hija. Kwa inshallah tutaambia Sheikh Salum aongoze dua kwa ajili ya watu hao. La pili, Sheikh Al-Hadi alikuwa shekhe wa mkoa, sasa hivi anaongoza jumuiya ile ya amani na mshikamano, si kama hivyo, maridhiano na amani. Ametuomba tutangaze ana mashindano ya Qur'an siku ya Jumapili kuanzia saa 2 asubuhi na kuendelea pale Mnazi Mmoja. Kwa hiyo hilo ni tangazo kwa yule kila atakayekuwa na nafasi anaweza kwenda kwenye mashindano ya Qur'ani pale Mnazi Mmoja siku ya Jumapili tarehe 25. Itakuwa sio muda wa mpira, manake hapa watu wamekaa tu Jumapili waangalia mpira. Mpira ni jioni, mashindano ya Qur'ani ni asubuhi. Umenipata eh? Kwa hiyo vitu viwili mwatangazia, mashindano ya Qur'ani pamoja na kuwaombea dua ndugu zetu ambao wameweka nia, na Mwenyezi Mungu awajalie nia yao itimie na waende hija na wakatuombee na sisi inshallah mara nyingine na sisi tuweze kwenda hija. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Siku tukufu, siku adhimu, yaumul jumaa, kila mtu ana la kwake, basi kila mmoja amwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amuombe lile ambalo anataka kumuomba. Rahmanir Rahim, wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli wa sallim. صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد وبارك على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
Sheikh Juma, tuombe dua.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbayana saghira. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka as-sami'u ad-du'a ya rabbil alamin. Rabbana ighfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana atina ma wa'adtana ala rusulik wa la tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhlifu al-mi'ad. Ya Allah, ya Allah, tunakuomba sisi waja wako dhaifu na dhaifu sana Allah, tuko katika nyumba yako tukufu ya Allah, mimi mikono yetu kwako ya Allah, wewe tu tunakuabudu ya Allah, wewe tunakutaka msaada ya Allah, tusaidie sisi waja wako dhaifu ya Allah. Miongoni mwetu wako wazee wamekusudia kwenda katika ibada ya hija Allah, Mwenyezi Mungu afanye wepesi katika ile hatua safari ya Rabbil Alamin. Hija yao ni iwe ni mabrur ya Rabbil Alamin. Ya Allah, ya Allah, wakubali wakubali na waridhi ya Allah, wasafiri salama wafike salama ya Allah. Kipindi hiki kuna joto kali, wape subira ilikuwa njema Allah. Joto lake ni kali, Mwenyezi Mungu tuombe wape subira ya Allah, wape subira Allah. Wakifika kule Mwenyezi Mungu wafanye ibada yako kwa khushu ya Rabbil Alamin. Ya Allah, waondoshe papara ya Allah, wape afya na siha njema ya Allah. Kwenye ibada ile ya Rabbi inahitaji nguvu na afya ya Rabbil Alamin. Ya tunakuomba Rabbil Alamin, na sisi miongoni mwetu wale ambao hawajaliwa Mwenyezi Mungu afanye wepesi ya Rabbil Alamin. Kila mmoja wetu hapa asife, lakini awe amekufa baada ya kuwa amefanya ibada ya hija Allah. Na wale ambao walijaliwa Rabbil Alamin kwenda hija, Mwenyezi Mungu tunakuomba Allah zithibitishe hija zao ya Rabbil Alamin. Ya tunakuomba Mwenyezi Mungu tunakuomba kila huruma Rabbil Alamin. Ya Allah, nchi yetu ni katika uchaguzi mwaka huu ya Rabbil Alamin. Tunakuomba ya Allah katika kipindi chote hiki ya Rabbil Alamin, amani itamalaki katika nchi yetu ya Rabbil Alamin. Watawala watende haki, kila mwenye haki apate haki yake ya Allah. Ya Allah tujalie ya Rabbil Alamin. Tunaona nchi ambazo hazina amani wanavyoishi wanapata tabu ya Allah. Ndugu zetu wa Gaza wanateseka, wanauawa kama mbuzi ya Rabbil Alamin. Hata mbuzi leo ana thamani ya Allah. Mwenyezi Mungu wape nusura Waislamu wenzetu wale, wape nusura ya Allah. Sisi waja wako hatuna uwezo kushika silaha ya Rabbil Alamin, lakini silaha yetu si ni dua ya Rabbil Alamin, kwani dua ni silaha kwa muumini ya Allah. Tunakuomba, umesema atakaye kuomba utampa, utamjibu Allah, na sisi tutarajia kutujibu ya Rabbil Alamin. Wape nusura ndugu zetu ya Rabbil Alamin, wape nusura ya Allah. Watoto wanakufa kwa kiu ya Rabbil Alamin, wanakosa maji, wanakufa kwa njaa, wanakosa chakula Allah, wanakufa kwa maradhi, wanakosa dawa ya Allah. Ya Allah, wale ni waja wako ya Allah, wale ni waja wako ya Allah, wahurumie Allah. Ya Allah, wateze nguvu wote ambao wanafanya madhila ya Rabbil Alamin, wateze nguvu washirika wao ya Rabbil Alamin. Ya Allah, wainue Waislamu wote popote walipo Rabbil Alamin, na utupe nguvu sisi Waislamu ya Allah. Ya Allah, maisha yetu ya Allah, maisha yetu ya Allah, tutengenezee maisha yetu Rabbil Alamin. Hali ya maisha ni ngumu ya Allah. Miongoni mwetu kuna watu hawana kazi, Mwenyezi Mungu awape kazi ya Allah. Na wale ambao kazini, Mwenyezi Mungu wape wasta ya Rabbi katika zao, wape baraka katika kipato cha familia za Rabbil Alamin. Ya Allah, tusaidie Allah, tusaidie Allah, tuhurumie Allah. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Taqabbal minna ya Allah, taqabbal minna Allah. Ya turidhi Allah, turidhi Allah, turidhi Allah. Ya tupe mwisho mwema Allah, tupe mwisho mwema Allah. Ya Allah, vizazi vyetu Allah, ya Rabbi, vizazi vyetu Allah, tujalie sisi na watoto wetu ya Rabbil Alamin tuwe tabia njema na maadili mema ya Allah. Ya watoto wetu ya Rabbil Alamin, wazidisha elimu na ufahamu ya Allah, wape elimu iliyo bora hapa duniani na kesho akhera Allah, wape elimu iliyo bora hapa duniani na kesho akhera ya Rabbil Alamin.
Elimu ilikuwa bora bila kesho ya Rabbil alamin. Ya Allah tukubali ya Allah, ya turidhia ya Allah, tusamehe ya Allah, innaka anta ala kulli shay'in qadir, wala hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا سلام سلمنا والمسلمين، سلمنا من البلاء يا ربي، تقبل منا يا الله، تقبل منا يا الله، أجبنا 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 يا مجيب برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين، ولا حول ولا قوة إلا بالله.